Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mtandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Shilole. Shilole bana, kuna shabiki moja amekuja akawa amemrushia maneno kiasi kwamba Shilole akashindwa kuvumilia, akabidi pia mjibu, unajua zile, kwa sababu wanachukulia sana mastaa ni watu ambao ni wa kuambiambia tu maneno, unajua zile kwamba mimi hata nikiongea hivi hata nifanya nini hata ni nini, unajua zile. Lakini mastaa jamani, kila mtu ana maisha yake. Hata kama wewe star au mtu wa kawaida, kila mtu ana maisha yake. Kwa unapofikia point unaweza kumwongea Shilole hivi sika ni nini, mara sikupendi. Wewe nani anayekuja kuongelea vibaya? Zari the Boss Lady kuna kipindi fulani ashaye kuongea kwamba ashaye kuambia kwamba mashabiki kwamba wewe hayo maisha ambayo unakuwa unamtukana star fulani, unakuwa unamtukana kila siku, mara yuko hivi na hivi. Imagine sasa wewe ndio ungekuwa star, halafu yale maneno ambayo unakuwa unamtukana star unatukana wewe, ungekuwa unajisikiaje? Unajua zile kwamba sikupendi, una sura mbaya, umekaa ovyo, yani hauna mvuto. Ungekuwa wewe ndo star, ungekuwa unajisikiaje? Unajua zile kitu fulani, kitu kidogo tu cha kufikiria na ukifanyie kazi. Hiyo ukifikiria kwamba ningekuwa mimi ndo natukana hivi ningekuwa najisikiaje, basi nawe pia usingekuwa unatukana wenzako. Huyu anaitwa Fatuma Zanzibar amekuja kusema kwamba maskini akipata ameenda kwa Shilole baada ya Shilole kuwa ameposti picha yake safi tukapendeza nini unajua, lakini kafunga mkanda kwa sababu ya kupunguza unene. Shilole aliweza kuposti tu ujumbe huu na ujumbe ambao safi tu, yani hauna ubaya lolote. Hasa kama kuna ubaya wote kabisa, lakini huyu akaja kurusha kijembe akimponda mwanamke huyu kwa muonekano wake, unajua zile kitu ambacho sio kizuri jamani. Kawaida tu jamani, mtu ameposti picha yake kwa mapenzi yake, lakini kwa makasiriko yako unakuja kuandika ujumbe ambao sio mzuri. Unajua zile. Shilole alijipostia picha safi akampendeza na akawatangaza tu mambo ya mikanda, wale ambao wanataka mikanda kupungua unene, basi mcheki yeye, mambo atakuwa bulbul. Yasa kwamba kiukweli kitambi ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu, ukizingatia nipo katika sekta maalum ya makuli. Basi nimeamua kuanza kutumia katagi kitu ambacho nataka kutumia mikanda zile, nijiweke sawa niweze kutengeneza shape yangu. Anasema ungana na Shishi kutokomeza nyama uzembe, ungana na Shishi kutokomeza nyama uzembe. Huyu hapa anajiita Fatuma akasema kwamba maskini akipata matako ulia mbwata, sikupendi na kuchukia kama anavyomchukia nguruwe na umbwa. Huyu ni shabiki anasema kwamba maskini akipata matako ulia mbwata, sikupendi na kuchukia kama anavyomchukia nguruwe na umbwa. Huyu Fatuma anamchukia Shilole kama anavyochukia umbwa, anamchukia Shilole kama anavyomchukia nguruwe. Unaweza kujiuliza, je, Shilole ashamfanyia nini mdada? Hapana, hajawahi kumfanyia chochote. Je, Shilole ashafanya nini na huyu mdada? Washakutana sehemu labda akamfanyia kitu kibaya? Hapana, hilo sijui. Lakini hapa mdada anasema kwamba anamchukia Shilole kama nguruwe na umbwa anavyowachukia. Sasa Shilole akaja akamwambia kwamba sawa, hunipendi, kwenye peji yangu unafuata unafanya nini jamani kipenzi? Sawa, haunipendi. Je, kwenye peji yangu unafuata nini kipenzi? Nimekubali hunipendi, lakini sasa kwenye peji yangu kipi kimekuleta hapa Fatuma? Kama kweli mtu mpendi, kwa nini uende kwenye peji yake? Sasa kama mbona bado mimi niko andika matusi, lakini wanasema kwamba Fatuma, acha makasiriko ndugu yangu. Unamchukia mtu ambaye amekuzidi kila kitu, amekuzidi pesa, amekuzidi na jina. Huyo hata hatukufahamu, lakini unakuja kumchukia mwanamke kama Shishi. Pole sana ise kwako, pole sana. Unasema kwamba Shilole ungeachana kumjibu huyu mwanamke, atavimba tu. Kwanza ni mpumbavu, hana akili, hajielewi, ajiangalie sura yake. Unamchukia mtu amekosea nini? Unamchukia mtu kakosea nini kweli? Swali la kujiuliza hilo. Unamchukia mtu unamchukia kama umbwa, unamchukia kama nguruwe, kakosea nini kwani? Kakosea nini mpaka umchukie kiasi hiko? Kwa hiyo vitu vingine mnakuwa mnajitakia dhambi za bure ambazo hazina hata maana. Unamchukia mtu hana kosa, unamchukia mtu hakuna chochote ambacho ameshakufanyia kibaya. Sasa inakuwaje sasa jamani? Inakuwa sio ushikaji, haipendezi kabisa. Haipendezi kabisa kabisa. Juma Lokole akaja kusema kwamba hata mimi nashangaa kama unipendi kwenye peji yangu unafuata nini? Juma Lokole akaja akasema kwamba hata mimi nashangaa kama unipendi kwenye peji yangu unafuata nini? Kama unipendi basi kausha, usio unakuja hata kwenye peji yangu kutaka kujua nimeposti nini ili iweje. Haina haja. Kama unipendi basi kausha, kila mtu na maisha yake.
Kila mtu apambane na maisha yake, hivyo tu yani. Wanasema kwamba Shilole punguza majivuno baby, binadamu sio wema kabisa. Wanasema kwamba I say majivuno gani sasa hayo waliyofanya hapo? Kaposti ubwabwa wake, unasema majivuno. Kajivuna nini jamani? Hebu acheni kuwa na makasiriko yasiyokuwa na maana. Huyu Fatuma ana roho tu mbaya. Kwa nini umchukie mtu ambaye hana kosa, hajakufanya kitu chochote kibaya? Tuache hizo jamani. Wanasema kwamba hapo sasa unakuta mashabiki wa Simba wapo kwenye peji ya Yanga kujiumiza tu. Ndo hapo sasa jamani, kama uipendi Simba au uipendi Yanga, kwa nini uende kwenye peji yao? Unaenda kufanya nini? Kama umpendi Juma Lokole usije kwenye peji yake. Kama umpendi Shilole usiende kwenye peji yake. Umpendi Diamond usiende kwenye peji yake. Hivyo tu yani, kila mtu anakuwa ana play part yake, unajua zile, na sio concentrate, unaenda kwa mtu unajiumiza bure. Ya nini yote jamani? Kueni na vitu ambavyo vinatija. Unakuwa unamchukia mtu bila sababu, hata ijengi. Unasema kwamba hapo sasa unakuta mashabiki wa Simba, okay, nirudia sasa kwamba kula kwa picha tu, sasa kwamba hilo nalo jibu safi sana ise. Haya, mnifollow basi na mimi niweze kuenjoy. Unasema kwamba hivi ushawahi kukutana na demu akakupa show nzuri, akakupa ukafurahi zenu, ukawa hayupo tayari hayupo hata kwenye moyo wako? Hasa wewe Juma, watu wanaweza kupenda umbea unaofanya, lakini wasikupende wewe, maana unadili nao kwa umbea wengi mastaa, nao mastaa wanafuatiliwa na fansi wao. Okay, hapa kinachokuwa namaanisha kwamba ushakuwa na mtu ambaye ukafanya naye kitu kizuri lakini kwenye moyo hayupo. Ni sawa na Juma Lokole sasa, anaongelea mambo ya umbea vitu kama vile, lakini yeye kuna mashabiki ambao hawamuelewi hata kidogo. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Unasema kwamba nakuangalia kama bado unaishi au umeshafariki. Unasema kwamba nafuata umbea tu wako jamani wa moto moto. Sema nilikufollow nikawa nimeelewa umbea wako, lakini sikupendi. Juma Lokole sikupendi, kwa napenda tu umbea wako. Unasema sikafata amchambe kama hivyo akiposti. Unasema sema shishi ajibalance bana jamani, apunguze shobo pia. Unasema nafuata umbea tu, sikufati wewe Juma Lokole. Unasema kama wewe ni Juma, kuna watu hawapendi, ila sasa umewezaje sasa kwenye akaunti yako? Okay. Unasema kwamba Juma Lokole mimi sikupendi, sema tu wanafuata kwako umbea. Sikupendi, nafuata tu kwako umbea, hicho tu ndio kinachonifanya nije kwako, lakini mengine sipendi kitu chochote kutoka kwako Juma Lokole, niache na maisha yangu, uniache. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo na usisahau kulike pia. Kama lakini ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye tena endapo Jah akibless.